Hudhuri imekuwa ya vita, alochelewa atajua mwenyewe nafsi yake. Leo ni harbu. Kwanza kabisa tutafungua na Qur'an tukufu, lakini baada ya Qur'ani itasomwa tena Qur'ani, kisha Sheikh Omar Muhia atatia naat. Hizo zitakuwa ni naat, yeye atakuwa man'ut. Kisha baada ya hapo kutakuwa na utambulisho muhimu kabisa, ili tujue Mwenyezi Mungu ana watu wake na kawaleta. Kule tunasemaga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Insha Allah watu wa Qur'an aanze kupita mgeni wa kwanza ambaye leo nilimuomba afike katika hudhur, na wengine walishafika nao, baada ya hapo watasoma. Mgeni wetu ambaye kwa kiraa chake kizuri alitusalisha salatul fajr katika mkesha wa qiyamul layl. Kwa hiyo karibu Sheikh, karibu, jisikie upo nyumbani. Waarabu wanasema arihna, tupe raha na Qur'an. Uko wapi? Kisha baada ya hapo tutarejea tena. Karibu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
طيب طيب طيب، ما شاء الله.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. وأبونا شيخ كبير. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Ya Allah.
صدق الله مولانا العظيم.
Mashaallah. Ushindi wajibu, ushindi wajibu. Mashaallah, mashaallah. Allah yaftah alaik, barakallahu fik. Hii ilikuwa hatari kweli kweli. Ilikuwa hatari kweli kweli. Ilikuwa nini, sura Yusuf sio? Au sura gani? Qasas. Qasas. Ilikuwa sijazingatia aya zake, lakini nitajia aya moja tupate faida. Aya moja inasemaje?
Walamma warada.
Aya hizo ni habari za Nabii Allah Musa alivyokuwa wanted, akatolewa mbio, akatoka mpaka Madian, akakuta watu wenye kuchota maji, wengine wenye kunyosheleza wanyama. Katika watu hao akakuta miongoni mwao mraataini tadudan, kuna mabinti wawili, na kwa kifupi, kati ya mabinti wawili wale mmoja wao akawa mke wake. Sallu ala nabii. Umeona mambo hayo eh? Na Nabii Allah Musa safari hii alienda kupokelewa na mja mwema, na wachache wakasema ni Sayyidina Shuaib, lakini wengi wakakataa hakuwa Sayyidina Shuaib. Na alikaa kule Nabii Musa Jordan takriban miaka 10. Wallahi Allah amlipe kari wetu kwa kutupa historia kama hii. Kwa wale ambao tumepita kidogo historia, basi aya hizo zikisomwa zinatusafirisha mbali kabisa, zinatupeleka mbali, hasa Sheikh Saidi. Maanake yeye na Nabii Musa utafikiri mtu na mjomba wake. Na Sheikh Saidi asema akthara min 70 maudhiya dhukira qissa Musa fil Qur'an al-Karim. Jengine simtaji karigani, lakini faliyatafadhal mashkura arihna bil Qur'an. Karibu Sheikh, karibu kidogo tupate vitu vitamu vitamu, na wewe sijui utatupa habari gani.
Hiyo wa kwanza hujatajia, tutajie jina.
Sheikh Isa Qudra, Isa Qudra, Isa Qudra ndo katoka. Karibu Sheikh. Hasan Shah kajuani nikakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Juma Abdallah. Naishi hapo kwa Mnyamani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى
طيب طيب.
وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى، فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ehe, piga.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة،
MashaAllah, MashaAllah.
إن في ذلك لعبرة، إن في ذلك لعبرة، لعبرة، لعبرة لمن يخشى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم خلقا أم السماء بناها؟
Asante.
رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, mashallah. Asante.
العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Asante.
Uko wapi? Kisha baada ya hapo tutarejea tena. Karibu Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
طيب طيب طيب، ما شاء الله.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. وأبونا شيخ كبير. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. صدق الله مولانا العظيم.
Mashaallah, ushindi wajibu, ushindi wajibu. Mashaallah, mashaallah, Allah yaftah alaik, barakallahu fik. Hii ilikuwa hatari kweli kweli, ilikuwa hatari kweli kweli. Ilikuwa nini, sura Yusuf sio? Au sura gani? Qasas. Qasas. Ilikuwa sijazingatia aya zake, lakini nitajia aya moja tupate faida. Aya moja inasemaje?
Walamma warada.
Aya hizo ni habari za Nabii Allah Musa alivyokuwa wanted, akatolewa mbio, akatoka mpaka Madian, akakuta watu wenye kuchota maji, wengine wenye kunyosheleza wanyama. Katika watu hao akakuta miongoni mwao mraataini tadudan, kuna mabinti wawili, na kwa kifupi, kati ya mabinti wawili wale mmoja wao akawa mke wake. Sallu ala nabii. Umeona mambo hayo eh? Na Nabii Allah Musa safari hii alienda kupokelewa na mja mwema, na wachache wakasema ni Sayyidina Shuaib, lakini wengi wakakataa hakuwa Sayyidina Shuaib. Na alikaa kule Nabii Musa Jordan takriban miaka 10. Wallahi Allah amlipe kari wetu kwa kutupa historia kama hii. Kwa wale ambao tumepita kidogo historia, basi aya hizo zikisomwa zinatusafirisha mbali kabisa, Zinatupeleka mbali, hasa Sheikh Saidi, maanake yeye na Nabii Musa utafikiri mtu na mjomba wake. Na Sheikh Saidi asema akthara min 70 maudhiya dhukira qissa Musa fi al-Quran al-Karim. Jengine simtaji karigani, lakini faliyatafadhal mashkura arihna bilquran. Karibu shekhe, karibu kidogo tupate vitu vitamu vitamu, na wewe sijui utatupa habari gani.
Hiyo wa kwanza hujatutajia, tutajie jina.
Sheikh Isa Qudra, Isa Qudra, Isa Qudra ndo katoka. Karibu Sheikh. Hasan Shah kajua nikakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhani Juma Abdallah. Naishi na hapo kwa Mnyamani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al-muqaddas tuwa. Idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة،
MashaAllah, mashallah.
إن في ذلك لعبرة، إن في ذلك لعبرة، لعبرة، لعبرة لمن يخشى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ahsante, ahsanta.
العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فانتصر فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا.
Ya salam, tayyib.
وفجرنا الأرض عيونا. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Mashallah.
وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
طيب. Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الله وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Uzidi kutuombea dua, tunazidi kupotea, ummati wako nabia. Bwana Mtume simama, uzidi kutuombea dua, tunazidi kupotea, ummati wako nabia. Mtume wa ulimwengu, kipenzi cha walimwengu, mtume wa ulimwengu, kipenzi cha walimwengu, kachaguliwa na Mungu aongoze ulimwengu, kachaguliwa na Mungu aongoze ulimwengu. Bwana Mtume simama, uzidi kutuombea dua, tunazidi kupotea, ummati wako nabia. Bwana Mtume simama, uzidi kutuombea dua, tunazidi kupotea, ummati wako nabia. Swala kahimiza, machafuka kataza, swala kahimiza, machafuka kataza, nuru imetuangaza, Islamu twapendeza, nuru imetuangaza, angaza, angaza, Islamu twapendeza. Rahimu katuteua, kila pembe twanukia, rahimu katuteua, kila pembe twanukia, anatulinda jalia, adui kutufikia, anatulinda jalia, anatulinda jalia, adui kutufikia. Bwana Mtume simama, uzidi kutuombea dua, tunazidi kupotea, ummati wako nabia. Bwana Mtume simama, uzidi kutuombea dua, tunazidi Kupotea ummati wako nabia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mashallah.
Allah, mashallah.
هذا محمد من قبل الخلق، من قبل الخلق، من قبل الخلق، من قبل الخلق الكون كان نبيا.
طيب طيب. طيب طيب.
أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا، أبدأ بمدح الهاشمي ممجدا، طه الذي بنصر كان مؤيدا مؤيدا مؤيدا.
هذا من طيب.
هذا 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 هذا. Haiwino sura ila kumwegama Mtume Bashira siku ya Kiyama. Haiwino sura ila kumwegama Mtume Bashira, Mtume Bashira siku ya Kiyama. Haiwi nusura ila kumwegama Mtume Bashira, Mtume Bashira, Mtume Bashira, Mtume Bashira siku ya Kiyama. هذا رسول الله.
قبل الخلق الكون كان نبيا.
Mwenyewe akataka mwenyewe ummalize.
Sheikh Omar atukubali.
Haiwi nusura ila kumwegama, haiwi nusura ila kumwegama Mtume Bashira, Mtume Bashira, siku hiyo ya Kiyama. Sala na salamu zende juu yake Abal Qasimu, Abal Qasimu na jamaa zake. Waliomsifu ni kama ndotoni, walokiswadifu wamekibaini, wamekibaini. Wamekibaini. Sala na salamu zende juu yake Abal Qasimu, Abal Qasimu, Abal Qasimu, Abal Qasimu na jamaa zake na jamaa zake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kukija wale watu hususia wale, basi natumiwa. Mfano imamu wa msikiti wa Lindi, awal marra, tatu yake ya mwanzo nikaambia kuna imamu utoke naye akanolewe fikra, nikatoka naye Shekhe Wesu akapenda sana fikra, na ndo chanzo cha mimi kuhutubu sana pale Lindi, kwa sababu tulitoka Bagamoyo. Lakini pia mzungu mmoja ambaye alifikia kwangu, mzungu huyu ikabidi tumpeleke fi sabilillahi kabla ya kusilimu.
Sharti alonipa ni moja tu, kwamba ile kukunja tahiyatu hataweza, tumbebee kigoda cha kukaa. Sallu ala nabii. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo na waimbaji wengine wachukue mfano kutoka kwetu, huku kuna kila kitu, na sisi ambao tumepewa neema ya Qur'an, hasa ndugu zetu waliotangulia kusoma Qur'ani, cha kwanza ahadi iliyotolewa, anayeshikamana na Qur'ani hawezi kufa kifo kibaya. Hilo la kwanza, kifo cha udhalilifu hatopata. Lakini pia mahir ala alqur'ani, mtu hodari wa Qur'ani kuisoma, atakuwa pamoja na waandishi watukufu siku ya Kiyama. Na ikaja tawili, mtu yoyote ambaye amepewa neema ya Qur'ani na akamuona yoyote alopewa jambo la kidunia amebahatika zaidi kuliko yeye, atambue ameidharau neema alopewa na Allah, kwa sababu anohifadhi maneno ya Allah, faqad istadraja an-nubuwa fi jambaihi ma lam yuha fihi. Ukihifadhi Qur'ani una maneno ya utume, sema upati wahai. Kwa hiyo pia rai yetu ya kwenye vitabu inasema haifai msomi wa Qur'ani, hafidhi wa Qur'ani akajijuharisha, akajifanya mjinga pamoja na wajinga wengine. Tutamshangaa msomi wa Qur'ani mishipa imemtoka naye kwenye Simba, Yanga, anatangaza mpira. Hapana, habari kama hizo. Lazima awe mtu smart, lazima awe mtu wa pekee, asijichanganye, awe hivi. Akiwa hivi, baraka zote za Qur'ani zitampata kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo mlolishika ni kubwa, na watu wanakula na kuvaa kwa jambo la Qur'ani. Acha pengine Tanzania tumechelewa kidogo, hebu safirini nje kidogo, mtaona thamani ya Qur'ani kwa kari wa Qur'ani. Nilikuwa na rafiki yangu Ankoidi, siku moja akaniambia maneno mazito, ananiambia hivi, Sheikh Othman, mimi huwa nikisafiri nikienda nje Pakistani wapi, kwanza najisahau kama Mtanzania, ile istiqbal. Siku nikihisi napanda ndege kurudi Tanzania, hata nafsi yangu naichukia na kuwa mnyonge kabisa. Bado hapa hawajaiona thamani ya Qur'an. Lakini nyie shikamaneni nayo, shikamaneni nayo Qur'an. Chuma cha Mkuranga, Sheikh Omar Muhia ni watu wa Qur'an, wanasimamia Qur'an, wametoa material ya watu wa Qur'an. Kwa hiyo watu wa kheri, ila wasife sasa hivi, Mungu awahifadhi, ila wakifa, kwa sababu watakufa, lakini hiyo iwe ni fil mustakbal, sio sasa hivi tena, isiwe sini tamfisi Sheikh Shafi, iwe taswifu, iwe saufa. Wakifa mtaona hadhira zitakazowakusanyikia kwa heshima ya Qur'an. Wana roho za watu wengi. Nilikutana na kijana mmoja anasoma, alituswalisha alfajiri kwenye mkesha Chanika. Kijana yule Sheikh Shafi ulikuwepo na wewe, ile Mzanzibari, anaswalisha kule kwa Othman Maalim, anasoma huyo. Katika kusoma ananipenda na mimi nampenda. The end akanambia sisi ni katika vijana wa Sheikh Omar Muhia. Akasema anatisha Sheikh Omar Muhia. Maneno ya Allah tu, maneno. Ndo maana Amir Sabu akajitambulisha, kaona kule hakuna mpango. Sasa wapenzi wake wote wamfuate, wamwambie umeona nini, wamng'ang'anie, wamng'ang'anie. Na ninakwambia kila kukicha ni wengi wanatoka kule wanakuja huku. Unabisha, sio Osman Michael naye sikatoka huko kanisani au vipi? Kaja huko. Sallu ala nabii. Karibu Amir Saab, tupe fikra kidogo, tupe na introduction kidogo.
Bismillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Alhamdulillah, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tumshukuruni Allah ametukusanya katika mkusanyiko kama huu mzuri, tumestafidi mashallah. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ndugu zetu makali Ndugu zetu walikuwa wanatupa maneno mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote shekhe wetu Sheikh Othman, Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie. Ndugu zangu, Allah ameweka mafanikio ya wanadamu katika dini. Dini ikipatikana katika maisha yetu tutafanikiwa, na dini ikikosekana katika maisha yetu hatuwezi kufanikiwa. Watu wanajua kwamba mafanikio labda yapo katika kumiliki vitu katika vitu vya kidunia, labda mtu akimiliki pesa nyingi, lakini ndugu zangu, hakuna matumizi ya pesa baada ya kufa.
Naam.
Matumizi ya pesa katika dunia, utanunua unachotaka, utavaa unachotaka kutokana na pesa, lakini baada ya kufa hakuna matumizi ya pesa. Kadhalika unaweza kuwa na majumba mazuri na ukatamani majumba mazuri, lakini baada ya kufa hakuna matumizi ya nyumba, ni mwanandani. Kwa hiyo Allah jalla jalalu kwa ajili ya hili akatuma mitume alayhi salatu wassalam kuja kuwafahamisha wanadamu ufinyu wa dunia na wasa mpana wa akhera, kwamba dunia muda mchache inakwisha, lakini akhera ni yenye kubaki. Kwa mitume wakaja na neno moja tu, enyi watu tamkeni la ilaha illallah mpate mafanikio. Kweli waliokubali maneno wamefanikiwa na waliokataa wameangamia.
Alhamdulillah.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, ametumwa na akatoa mfano, akasema mfano wangu mimi na mitume wote waliotangulia ni mfano wa mtu alijenga nyumba nzuri, watu wanapita wanashangaa ile nyumba, lakini katika kipembe kimoja kuna tofali haijakamilika, limeachwa, kuna tobo. Yani nyumba nzuri lakini ina tobo. Sasa watu wanasema nyumba nzuri, lakini wakifika kwenye tobo tu wanaitwa kasoro. Sema lao hapa kungekuwa na tofali. Mtume sasa akasema mimi ndio tofali na mimi ndio muhuri wa mitume wote. Kwa sisi kufanikiwa kwetu kwa katika imani iliyokuwa madhubuti, yaqini juu ya Allah kwamba Allah ndio mfanyaji, amefanya, anafanya na ataendelea kufanya. Yeyote asiyekuwa Allah hawezi kutunufaisha wala kutupa madhara. Yadhuru wa yanfau. Yeye anamiliki madhara na yeye anamiliki manufaa peke yake. Anatulisha, anatuvisha. Kula kwetu sio harakati, kwa sababu dukani kuna wakulima wanalima, kuna nafaka madukani tunanunua, tunakula kwa sababu Allah anatulisha. Tunavaa kwa sababu Allah anatuvisha, tunatembea Allah anatutembeza. Hakuna tunachofanya sisi kama wanadamu, lazima ipatikane nini? Nguvu ya Allah juu yetu. Kwa hiyo imani ni jambo kubwa sana ndugu zangu, na maharibiko yote ni upungufu wa imani, kwa sababu leo juhudi ya imani imedogeshwa. Lakini imani, mtu akifa bila imani anaenda jahannam milele na milele,
A'udhu billahi min dhalik.
na ndio juhudi ambayo imedogeshwa. Maana ukizungumza juhudi ya imani, unazungumza juhudi ya moyo. Vipi moyo wako utasalimika? Vipi moyo wako utatengenezeka? Lakini hicho iliyotambulika juhudi ya tumbo ndio juhudi ambayo ukikaa una juhudi, watu watoa nguvu nyingi sana. Vipi nitakula? Vipi nitavaa? Lakini sio kwa sahaba. Sahaba radhiyallahu anhum walitoa juhudi kubwa kwa ajili ya kutengeneza imani na wengine kunufaika na imani. Na hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliwatanguliza ndugu zake wa karibu. Hata ilipotokea vita dhidi ya maadui, akatokea mmoja katika maadui, basi katika upande wake alikuwa anamtoa Ali bin Abu Talib, hakumbakisha nyuma kwa sababu imani kitu cha thamani. Katika vita vya Muta akamtanguliza mdogo wake, ndugu yake Jaafar radhiyallahu anhu, na akamkuta na majeraha 80 ya panga na mishale na mikuki katika mwili wake kwa sababu kushughulikia imani. Na mwanzo kutengenekea kwa umma huu imani madhubuti, ndio watu walikuwa na imani madhubuti na waliipa nyongo dunia.
Lakini mwanzo wa kuharibika kwa umma huu, basi mipango mirefu mirefu na tamaa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tujitahidini tutoe muda katika njia ya Allah, tumsaidie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni manaibu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufanye kazi yake, tusiathirike na waliokuwa nayo wengine, kwa sababu hayo waliokuwa nayo wengine yote yatakwisha, lakini aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atabaki na tutapata manufaa kutokana na hayo aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima tusimame tumuami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiami lile jambo kubwa ambalo Allah alimpa. Hakuna mtume atakayekuja baada yake. Kwa kazi kubwa ya mitume alayhi salatu wasallam ndio ipo katika mabega yetu. Nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu, na mnaamrisha yaliyokuwa mema na mnakataza yaliyokuwa mabaya, na mnamwamini Allah. Shetani amepewa umri mrefu sana na apumzike tena kupoteza watu. Yeye kila siku anafanya juhudi, vipi watu wataacha njia iliyokuwa nzuri, njia iliyonyooka, watapinda wakaingia jehanamu. Na amepewa umri mrefu na ana wafuasi wengi kuliko sisi. Sasa unafikiri juhudi yake kama sisi tusiposimama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukafanya kampeni tukufu yeye ya kumtangaza Allah na wale watu wabaya wakawa watu wazuri, unafikiri shetani yeye juhudi yake analala? Shetani halali. Na wala juhudi ya shetani, shetani wala hafanyi juhudi kubwa ya kupoteza watu, watu wenyewe washapotea. Mathalan hapa tulipo katika mambo mazuri kama haya, mimi nilikuwa sijawahi kufika. Sheikh wangu mashallah, Sheikh Othman amenialika choo, nimekuja nimefurahi kusema kweli, mashallah.
Alhamdulillah.
Mako moyo una lakini sehemu kama hii ambayo moyo unatulia, unapata raha. Wangapi wanakimbilia sehemu kama wasema ngoja tuende kwenye busati tukapate raha, lakini hawajui maskini raha tunazozipata sisi kwa sababu ni chembe ndogo ya imani tuliokuwa nayo. Ndio maana ukisikia mashairi ya Bwana Mtume unasikia raha, chembe ndogo ya imani tulikuwa nayo. Ukisikia Qur'an
Utatupa kidogo Amir Sam, utatupa kidogo.
niwape nini mzee wangu? Niwape hichi ndio hii ndio muhimu
La ilaha
ila Allah.
Pengine ungetunga ya huku mazuri.
Hapana, hapana, tamasha yangu nitawatafuta anipe kidogo. Shasahau, shasahau siku nyingi, shasahau muda mrefu, sikumbuki tena.
Hapa nafurahi na kukatiza kidogo, nimepitia komenti zako za zamani.
Naam.
Kuna komenti moja, mtu mmoja anakuombea dua, anasema Kalpee sasa hivi kaacha music, kawa shekhe mkubwa, Allah amdumishe na amfishe katika hali ya kuacha hiyo.
Allahumma amin. Allahumma amin. Atufanye. Allahumma amin. Allahumma amin.
Japo kuna wengine dua zinashindana, wengine anasema huyu bwana wimbo wake mdhahabu hatujawahi kusikia popote, atafutwe aendelezwe popote alipo.
Allah.
Lakini wengine wanaomba Mungu amdumishe na ushehe.
Allah. Allahumma amin.
Kwa hiyo na sisi tunasema wazidi kukuombea dua za huku zishinde zaidi.
Amin.
Tuendelee hapo sasa.
Naam. Kwa hiyo sehemu ambayo ina mambo maovu, mambo mabaya, nakuta watu wengi wamejaa, kwa sababu shetani juhudi yake si juhudi kubwa. Kwa sababu juhudi ya kumpoteza, yani juhudi ya kumpoteza mtu sio juhudi kubwa, lakini juhudi ya kumfanya mtu awe madhubuti, nataka tushirikiane kwa kweli, sote kwa pamoja kama umma. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam.
yeye ameeleza fadhila nyingi kuhusiana na kazi ya dawa na matunda mengi yanapatikana kutokana na kazi hii. Lakini sasa mpaka kazi hii, maskini ya Mungu, mpaka uchaguliwe
Naam.
hivi hivi, yani hivi hivi, yani ukawa na, yani mpaka Allah akuchague. Na kwa sababu ni kazi ya wanaume, Mitume alayhi wasallam 124,000 wote wanaume. Ni kazi ambayo muoga hawezi, anaogopa.
Sawa.
Mnafiki anakwepa afa anakula chocho. Ni kazi ya wanaume, na kwa tu ni kazi ambayo ukikaza kweli Allah ameweka malipo makubwa akhira, na hakuna ubishi wowote, na unapata siri nyingi kufanya kazi hii. Mtume sasa siku moja katika msafara wake wa kidawa akakutana na mtu mmoja, bedui mmoja, akamwambia unakusudia kwenda wapi? Sasa mimi naenda kwa watu wangu. Sasa kuna kheri vipi, uko tayari? Sema kheri gani? Akasema ushuhudie kwamba hapana pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mjumbe wake. Akasema nani shahidi wa hayo unayozungumza? Akasema mti ule. Basi ule mti akauamrisha ukaja mpaka ukapasua ardhi, ukaja mpaka mbele ukashuhudia mara tatu. Lakini mtume akusimulia ile siri ile au ile jambo akusimulia mtume sasa akakausha kimya, akaja kutusimulia sahaba. Umeona nguvu ya dawa, akafanya dawa. Alipofanya dawa yakapatikana mambo makubwa, lakini hakwenda kusimulia. Wala hakuna sehemu yote mtume alosimulia, wala akamwambia masahaba wake, jamani, nimempa mtu dawa, mtu nikauita ukaja, kakausha. Siri kiasi gani? Lakini sahaba kwa sababu alikuwepo hakuweza kuvumilia, akazungumza, nilikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam na bedui tukakutana naye, ndio akasimulia hadithi tukaipata kwa sahaba, tukaipata kwa mtume mwenyewe. Kwa hata sisi tukiwa katika kazi ya dawa tutapata siri nyingi. Siri nyingi, kwanza zingine utasahau hata kusimulia. Lakini sisi hatupewi mambo mengi kwa sababu sisi tunasimulia. Mimi nikiyapata tu nakuja kukupeni, jamani, hivi nimemwota mtume kafanya au nimeona jambo fulani hivi. Sasa lile jambo sisi hatupewi siri kwa sababu sisi hatuna nini, wanaita kaba nini wanahitaji? Wale Waswahili wanahitaji sio kuomea bwana wewe mjaega. Kaba wanahitaji kaba Na unakuona sasa sisi hatuna, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hatupi vitu kwa sababu akitupa kidogo tunasema. La lau kama sisi tungekuwa na sisi tukipata tunaficha, basi Allah angetupa siri nyingi katika idawa.
Allahu Akbar.
Kwa alhamdulillah sisi markazi yetu Mchikichini pale.
Mashallah.
Harakati inaendelea kila Alhamis. Ukija pale Allahu Akbar. Kwa sababu faida ya kwanza ile amali zinazofanyika, Qur'an, azkar, qiyamul layl na saa mbalimbali, dawa mbalimbali, yale wale watu wapole, watu watulivu.
Mashallah.
Wewe unapata athari katika moyo wako na unafanya maamuzi kwenda katika njia ya Allah.
Allahu Akbar.